Jirani mbilikimo. Nilisikia mwanamume mmoja kapera amenunua kishamba cha jirani. Alikotokea sikujui wapi, lakini watu walisema alikuwa mbilikimo mwenye mikongo na mbwembwe tele. Sikuwa nimemwona hadi Jumamosi moja alasiri, na ni kweli waliosema kwamba kusikia si kuona, tuone ndipo tuambe. Dharau ya jirani yetu huyo mpya ilikithiri. Jumamosi ile nilikuwa nimekaa na wanawake wenzangu mwembeni tunasukana nywele. Ilikuwa zamu yangu kumsokota Soa matuta kichwani. Ndipo Asha aliponong'oka. Samahani. Ndipo Asha aliponong'ona, ndiyo yule jirani yetu mbilikimo. Niliponyanyua uso, mashallah, nilimwona mtu mfupi kuliko yoyote niliyewahi kumwona maishani mwangu. Alikuwa anapita barabarani. Nilitaka kucheka ila nikajirudi mwenyewe. Maskini kiumbe wa Mungu, namchekelea nini nami siwezi kumuumbua? Huwezi kumuumbua yule usiyeweza kumuumba. Mimi ninaamini hivyo tangu zamani. Soa na Asha walianza kucheka chini kwa chini. Msimcheke jamani, niliwashauri. Hatumcheki yeye wala maumbile yake, alidakia Soa. Tunacheka tabia zake. Acheni hayo. Wewe humjui alivyo na dharau kwa wanawake. Utajionea mwenyewe. Kutahamaki tulimwona mbilikimo huyo anabeta na kuingia kiamboni kwangu. Alilipita kaburi la mume wangu, akawapita watoto wangu waliokuwa wanacheza mwajificho karibu na kaburi la baba yao. Akafuliza moja kwa moja hadi mwembeni ambapo mimi na wanawake wenzangu tulikuwa tunasukana. Nilimtumbulia macho kwa makini. Kimo chake aliposimama kilikuwa sawa na kimo cha Soa aliyekuwa ameketi. Alikuwa tuseme kijitu mbele ya Soa, pandikizi la mwanamke. Hata hivyo, nilipomtazama niliona mvi kichwani na makunyanzi usoni. Nikaunga moja na moja na kupata mbili. Hakuwa kijana mbali alikuwa amekula chumvi ya kutosha. Alitutazama kitambo kwa kimya na kisha akasonya na kusema, kwani mji huu hauna mtu? Niligutuka. Sikuamini niliyoyasikia. Mbona sisi ni watu eti, nilisema. Watu gani? Nyie ni wanawake tu. Wanawake si watu? Soa alipandwa na hasira. Nilifikiria nitapata watu hapa, kumbe wanawake ni watoto tu. Samahani. Nilifikiria nitapata watu hapa, kumbe wanawake na watoto tu. I see. Fanya heshima kidogo. Asha alikuja juu. Hapana haja kutudharau sisi kiasi hicho. Wewe kwani hukuzaliwa na mwanamke eh? Kwani ulidondoka kutoka mbinguni kama tone la mvua? Yule jirani mbilikimo alinyamaza kwa muda huku ameshika mikono nyongani kwa madaha. Alikuwa anahemahema kwa hasira kama chatu anayetaka kung'ata mtu. Maskini mwone anavyoiruhusu takaburi la hasira kumletea usumbufu, niliwazia. Kisha alisonya tena na kusema, sipendi kusemezana na wanawake. Yuwapi mume wa mji huu? Soa alimwambia kwa stihizai pale, akiashiria kidole kaburi la mume wangu.
Yule mbilikimo aligeuka na kutazama kaburi, akaachama. Lo, unanionyesha kaburi? Mwanamke punguani wewe! Si wewe uliyetaka kujua aliko mwanamume mwenzako? Na naona yuko kaburini kwa sababu yenu wanawake. Kazi yenu wanawake ni kuua tu. Mnaavya mimba, mnawaua waume wenu, mnazembea tu, hamfanyi kazi ila kujipodoa podoa na kusukana sukana. Hamna heshima, mnapenda fitina na udaku. Nyie ni chanzo cha kila ovu duniani. Hakuna mjinga kama mwanamke. Jirani, kwani kulikoni? Nilimuuliza hatimaye. Je, ulikujia kadha wa kadha au wa kadha? Nilitaka kuazima jembe la kulimia, alisema huku akiondoka kwenda zake. Lakini maadamu mmemuua mwanamume mwenzangu, nami atanipa. Lakini maadamu mmemuua mwanamume mwenzangu, nani atanipa? Acha nitafute kwengineko. Hapo ndipo nilipoamua kujitoma nyumbani kutafuta jembe. Nikamfuatilizia, nikampa. Alitazama kama aliyepagawa. Kisha baadaye akachukua jembe na kujiendea zake bila hata shukrani. Nilirejea mwembeni kuendelea kumsuka nywele Soa. Ndipo niliposikia unyende mkubwa. Mama we, mama we, nafa. Sote tulikimbia kulikotokea kilio hicho. Si watoto wangu, si Asha, si Soa. Tukamkuta mbilikimo ametumbukiza mguu kwenye kishimo, amekwama na kushindwa kujibandua. Machozi yaliyomtoka yangeweza kuunga mito. Asha nami tukamtoa shimoni kwa hadhari. Oh, maskini alipiga ukwezi zaidi. Kumbe alikuwa amevunjika mguu penye kifundo. Tukambeba hobela hobela. Alikuwa mwepesi kama kishada, hahitaji watu wawili kumbeba. Tukampeleka kwenye zahanati iliyoko kijijini kwetu. Leo jirani mbilikimo amejua bayana kuwa baniani mbaya kiatu chake dawa, alisema Soa tulipokuwa tunarejea nyumbani. Kwa hivyo umefurahia ile hadithi? Na wakati mwingi mimi naona wale watu ambao wana tunaita nini? Wana sehemu fulani ambayo si haijakamilika. Wakati mwingi wengine wanakuwa wakali kama huyu mbilikimo, si ndio? Ukiwaangalia sana, hata mimi tuliambiwa kutoka tukiwa wadogo. Sasa mimi ni mtu mkubwa sana kwa leo. Tuliambiwa usiwacheke. Lakini mimi nakwambia, ha? Wengine ukiwaangalia, unajua mara ya kwanza huoni vizuri, si ndio? Tuseme mtu amefuria kitu, Alafu muangalie tu labda umeshangaa, si ndio? Unaangalia, anakwambia unaangalia nani? Ama anakwambia kitu, anaweza hata kukutusi. Huwa kuna sielewi. Kuna wakati mwingine niliona na hawa hawakuwa na upungufu wowote, walikuwa wasichana wawili ambao walikuwa wanatembea na mimi nilikuwa natembea naenda. Nikaona huku kwenye uso ni weupe na huku kote kwingine ni weusi. Sasa nikashangaa. Sasa unajua nimezubaa. Sikuwa nikawaangalia uso tena nikaangalia miguu. We! Sikwambii matusi ambayo yalinifuata, sikuangalia tena, niliangalia kando. We! Yaani walini hata siwezi nikakueleza. Mimi nilikuwa unajua nilikuwa nimeshangaa. Mimi hata si wakati mwingine hata wakati huo nafikiria nilikuwa tu mjini. Nilishangaa tu, unajua nilishangaa nikaona ni kama nimeona vibaya sana, nikaangalia sana miguu na uso. Kwa sababu wakati niangalia wasichana wale, nikaangalia sijui nini kilikuwa kinani. Ni kwa sababu sijui ni mwenzangu alikuwa kando, alikuwa anawaangalia, nikaangalia shangaa nini anaangalia. We. Wakati mwingine nikaona wanawake hao walikuwa pandikizi, walikuwa hao kwanza walikuwa wanaenda wakitusi kila mtu kwa njia. Kwa nini hao watu ambao wana ulemavu fulani wanafanya hivyo?
Ukiwa na ulemavu imani haina maana kuwa utafanya kazi, si ndio? Kwanza wao wanapewa nafasi ya kwanza. Kama una walemavu wote, kama una ulemavu wa aina yoyote, wakati wote wanapewa kazi, wewe ndio uko mstari wa mbele. Watu wakipewa madaraka, mstari wa mbele. Wao watozi ushuru, si ndio? Wote ukiona mtu ambaye ni kilema au ana ulemavu wowote, hawatozi ushuru. Si kama sisi unaenda unatozwa ushuru kila mahali, wao watozwi. Kama mtu anataka kuleta gari na ni 700, yeye analipa tu 700. Alipi ile 300 ya ushuru ama 400 wakati wote. Lakini siku hizi wamegeuka, sijui kwa nini wamegeuka. Wale nimepatana nao, hakuna mmoja na subra, hakuna mmoja kama yuko kama nani Mbilikimo hapa. Lakini hapa tumefunzwa vizuri na Soa, si ndio? Soa na wenzake, Asha na wenzake, si ndio? Tumefunzwa hata kama mtu anakurushia maneno ambayo ni mabaya, ama anakuzungumzia, anakuona wewe ni mwanamke na anakudharau, si ndio? Ufanye nini? Anakuambia nini? Umtendee wema, si ndio? Tunaambiwa wakati wote kanisani, tenda wema, nenda wapi? Nenda zako. Kwa hivyo nakwambia wakati wote mtu akikutenda vibaya, mtende wema na nenda zako. Ni kwa sababu wakati mwingine kama kwenye garidi wasichana ambao tumetoka kule, nilikasirika kwa sababu mtu, sipendi wasichana wakiaibisha wasichana wenzao jamani. Sasa ukifanya makosa kama wewe ni msichana hapa, unajua walimu ambao ni wanawake, si ni wanaathirika, si ndio? Tunaonekana ni kama sisi hatujakwambia. Na sasa mambo haya yaligundulika kama hadharani peupe, na mwalimu mkuu akawapata pale, yani hata sijui nitakwambiaje. Kwa hivyo swali la kwanza, Mbilikimo ana mwelekeo gani kuhusu wanawake? Anawadharau, si ndio? Anawadharau. Mbilikimo anawashutumu wanawake kwa makosa kadha, yataje. Anasema kuleta balaa kwa wanaume, anasema wanawaua wanaume, si ndio? Wanafanya nini tena? Anasema si watu, hiyo kuwashutumu. Anasema si watu lakini hao si Kufanya nini? Naam.
Ni chanzo cha kila uovu duniani.
Ni chanzo cha kila uovu duniani. Vizuri. Je, unakubaliana naye? Toa sababu. Unakubaliana naye? La, si ndio? Kwa sababu si chanzo cha kila uovu duniani na hawaui wanaume, na kama kuna wale wanaua si wote, si ndio? Tatu, eleza maana ya kauli umekunjia kadha au kadha wa kadha. Unataka nini kwangu, si ndio? Umekujia kadha au kadha wa kadha, ina maana kuwa umekujia, unataka nini kwangu? Unataka nini kwangu? Sehemu ya eleza maana ya methali baniani mbaya kiatu chake dawa. Nani ameeleza? Naam.
Ni funzo kuwa hata mtu mbaya anaweza akatufanya, hivyo hatupaswi kuchukia moja kwa moja.
Hiyo ndio maana ya methali. Umetumia kamusi ya methali. Iko mbali kidogo, sijui umeeleza tofauti kidogo na ule ufahamu ama nini, sijui. Kidogo tu. Una kamusi ya methali pale? Nani anayo? Aisome. Wangapi waliazima Nadia kamusi ya methali? Wakaangalia. Watano tu. Hao wengine wote walibashiri. Kubashiri kunahitaji kwa Kiingereza kwa sababu watu wananiangalia. Guessing. You guessed. Soma Nadia.
Hata wako wazima hawa. Baniani mbaya kiatu chake dawa. Hata baniani awe mbaya bado utategemea viatu vyake unavyoviuza, kwani ni yeye tu mwenye biashara ya viatu. Ni funzo kuwa hata mtu mbaya anaweza akatufaa na hivyo hatupaswi kumchukia moja kwa moja. Kwa hivyo hapa Mbilikimo anaambiwa kuwa hata kama alikuwa anaona wanawake ni wabaya, kina Soa, si ndio? Na Asha, si ndio? Na wengine watoto alikuwa anaona ni wabaya, bado walimfaa, si ndio? Si walimbeba. Ina maana hiyo vizuri sana. Swali la nne, unadhani uhusiano kati ya jinsia ya kike na ya kiume unawezaje kuboreshwa? Unafikiria unawezaje kuboreshwa? Nyosha mkono. Wausi? Kuheshimiana vizuri. Irene, ulikuwa unataka kusema hivyo?
Kutengeneza uhusiano mzuri baina ya.
Kuhusiana vyema vizuri. Kusaidiana. Si Mbilikimo amesaidiwa? Tano, machozi yaliyomtoka yangeweza kuunga mito. Ni maneno yaliyotiwa chumvi. Je, mbinu hii huitwaje katika fasihi? Machozi yaliyomtoka yangeweza kuunga mito. Ni maneno yaliyotiliwa chumvi. Je, mbinu hii huitwaje katika fasihi? Naam. Vizuri sana. Chuku. Chuku ni pale unaongezea, si ndio? Unaongezea mambo ambayo hayapo ili yatie ladha yale mazungumzo. Punguani ni mwendo wazimu. Punguani ni mwendo wazimu. Kuavya mimba ni kutoa mimba. Stihizai ni maneno ya dharau. Makunyanzi ni mikunjo ya uso. Tumbulia macho ni toa macho.
Mwalimu,
Madaha ni maringo. Naam.
ukiandika kondolea macho.
Kwa tumbulia macho ukisema nini?
Kondolea macho.
Vizuri. Uliandika hivyo? Tusome ile hadithi ya pili.